Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Mashaka Biteko amewataka Watanzania kutokukubali kumilikishwa ardhi pasipo kupatiwa hati miliki ya ardhi. Hayo yamesema wakati akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ufunguzi wa kongamano la 4 la kimataifa la taasisi za ardhi linalofanyika katika hoteli ya Mount Meru jijini Arusha.
Mtu asiyejifanyia tathmini atakuwa mtu wa kuduaa wakati wote. Naomba nirudie hiyo sentensi. Mtu asiyejifanyia tathmini atakuwa mtu wa kuduaa wakati wote. Au mtu asiyejifanyia tathmini atakuwa mtu wa kushangaa tu au kushangaza wengine. Ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba serikali kama haifanyi tathmini ya shughuli zake haitapata uwezo wa kujipima imefanikiwa au imekwama. Lakini vile vile haitagundua vihatarishi vya utekelezaji wa mipango yake. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, kama mnavyomsikiliza, moja ya jambo analolizungumza kwa nguvu zote na ambalo anatupa kazi ya kulifanyia ni sisi serikalini kuwa na uratibu wa shughuli zetu tunazozifanya. Serikali yetu tunafahamu imegawanyika kwenye maeneo mengi, iko serikali kuu, serikali za mitaa. Lakini unaweza ukakuta kuna wakati fulani serikali za mitaa na serikali kuu mipango yao, kila mtu anafanya jambo lake na mwisho wa siku hakuna mahali vinasomana. Tujifanyie tathmini ili tusije kesho tukageuka kuwa watu wa kuduaa, hili limetokeaje? Lakini pili, asiyejifanyia ufuatiliaji atakuwa mtu wa hasara wakati wote. Asiyejifanyia ufuatiliaji atakuwa mtu wa hasara. Nataka niwahakikishieni kwamba kazi ya kujifuatilia wenyewe inatufanya tubaini matatizo mapema kabla hayajaleta hasara na tuyarekebishe mapema. Nataka nitoe wito kwenu ninyi wote mliomo humu na hasa wale mlioko serikalini. Sisi tuna dhana ya kuamini ili lifanyike jambo lolote lazima kwanza kuwe na rasilimali fedha, alafu ndo jambo hilo lifanyike. Kama hatufikirii kufanya kwanza kabla ya kuwaza rasilimali fedha, nataka niwaambieni hata tukipewa fedha hatutakuwa na matokeo. Hili jambo la tathmini na ufuatiliaji ni jambo letu wote, na karibu kila taaluma lazima tujifunze kujitathmini kwenye kazi tunazozifanya. Sijajua mtaangalia hili kwenye mifumo yenu na miundo yenu, ile la kuamini kwamba mtu anayetakiwa kufanyiwa tathmini au kufanya tathmini na ufuatiliaji ni lazima awe mtu aliyesoma uchumi, mtu aliyesoma takwimu. Mimi nadhani it's a broader concept. Ni issue ya performance ya serikali, kuangalia kile tulichokipanga, je, tuko kwenye track au tumetoka kwenye track, turekebishe wapi? Nawaomba sana washiriki wote tulioko hapa, turudi kwenye ofisi zetu tukajipe nguvu ya kufanya tathmini ili tujue kule tunakokwenda. Mjue serikali hii inatokana na wananchi, na wananchi wakati mwingine wanatufanyia tathmini sisi kuliko sisi tunavyojifanyia tathmini. Wananchi kama wanahitaji barabara, tathmini yao ya kwanza ni kuona barabara ipo. Kama tuna mipango, tuiangalie mipango hii, je, inatufikisha kwa haraka au inatukwamisha? Hii ndiyo kazi ya mkutano huu, na hii ndiyo kazi yetu sisi wote, kuweka vichwa vyetu pamoja, kutatua changamoto za watu, kuangalia wapi tumekwama ili tukajikwamue, na tena bila kumlaumu mtu wala kumlaumu yeyote, isipokuwa wote kuona kwamba ni wajibu wetu na sio wajibu wa mtu mwingine.
Aidha, Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi Mheshimiwa Jerry Silaa amesisitiza kuwa ustawi wa sekta ya ardhi nchini umekuwa ni msingi mkuu wa maendeleo ya sekta nyingine za kiuchumi.